Ndio. Kwa hiyo hapa tayari ukishanunua USDT zako hapa sasa unatakiwa sasa uitoe kwenye Binance kupeleka Token Pocket aidha MetaMask au nani pale kulingana na wallet yote utakuwa unaitumia. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa unatakiwa ubonyeze hapa kwenye chini hapa chini hapa. Hapa pameandikwa hapa asset. Unabonyeza hapa. Hapa juu utaona overview, fund and spot. Kwa hizi hapa kuna wallet ya fund na wallet ya spot. Kwa hiyo sasa hizi ni wallet mbili tofauti. Unapokuwa unanunua USDT lazima pesa ikae kwenye fund. Na unapokuwa unauza USDT lazima pesa ikae kwenye fund. Kwa hiyo sasa unatakiwa sasa unapohamisha pesa unatakiwa pesa uitoe kwenye nani fund uipeleke kwenye nani kwenye spot. Ndio kawaida. Kwa sasa sisi tunatakiwa tuitoe pesa kwenye fund tuipeleke kwenye nini? Kwenye spot. Kwa hiyo utabonyeza hapa transfer. Utaona chini wamekuonyesha hapa value available 40.11. Sasa wewe unatakiwa ubonyeze nini? Ubonyeze uandike hapa. Kama unataka kubonyeza zote utaandika max, utabonyeza max. Kama utataka na nini hivyo. Kwa hapa sasa itatoka kwenye fund itaingia kwenye spot. Kwa from fund to nini? To spot wallet. Kwa uta confirm, utakuwa tayari umeshabadilisha. Hakuna kazi yoyote hapa. Kwa tayari unafanya umeshabadilisha. Kwa hiyo pesa itakuwa iko hapa. Kwa sasa sisi tunatakiwa sasa tuitoe tena hapa spot, tuipeleke wapi? Tuipeleke kwenye nanili, kwenye Token Pocket wallet. Kwenye wallet yetu tunaitumia. Inataka Token Pocket jamani, usikalili Token Pocket, lakini ni wallet aina yoyote ile. Kwa utabonyeza wewe hapa, utabonyeza hapa hapo USDT. Utabonyeza hapa USDT jamani, hapa. Kisha bonyeza itakuleta hivyo. Kisha kuleta hivyo chini hapo utabonyeza percent. Kisha bonyeza send, utabonyeza hapa withdraw. Kwa wewe unafanya unautoa. Kwa utabonyeza hapa utapaste ile nini? Ile address yako. Utakandamiza hivi ili kupaste. Utabonyeza hapa paste. Uhakiki kama ni wallet yako, usije ukajichanganya ukachukua wallet ya mtu mwingine. Hapa chini wakwambia select network. Kwa hapo utabonyeza network. Network yetu sisi tunatumia BNB Smart Chain. Kwa hapo kifupi B20. Kwa hiyo utakiwa ubonyeze hapa. Uhakiki network. Usipohakiki network itakula kwako. Kwa hapa chini utabonyeza zile dola 40 ambazo unataka kuzituma. Hapa chini utabonyeza withdraw. Withdraw unatakiwa hapo unahakiki sasa. Ndio hapa kwambia hivi wallet, spot wallet. Kwa pesa iko kwenye spot wallet na hakuna fees, hakuna makato ambayo utakuwa umetolea nini? Umetolea USDT zako. Kwa hapo utabonyeza confirm. Kisha utabonyeza hapo. Hapo nataka sasa weke pini uhakiki hiyo passkey. Kama sio wewe hapo huwezi kutoa kuna nini hapo, kwa sababu unaweza kutumia fingerprint. Ukishaweka fingerprint utasubiri sasa. Inaweza kukuletea usumbufu huo jamani. Unataka kodi, uweke nini, uweke nini, inaweza kuleta shida kama hizo. Hapa kuna njia mbili, kuna njia ya kutumia fingerprint au password. Kwa mimi hapa nimeona inanisumbua sumbua kwenye nani, kwenye fingerprint. Kwa mimi hapa nabonyeza nini? Nabonyeza password. Hapo nishaweka password yangu, kwa hiyo ninaruhusu hapa password ya simu hiyo. Kwa hiyo unaweza kutumia password na ikafika vizuri, ukatumia fingerprint. Ukiona fingerprint inakuletea mambo mambo mengi, cancel, rudi utumia password ya simu. Kwa hapo mimi nishamaliza. Kwa hapo unaweza kutumia ku refresh ukaangalia kama zimeshaenda. Hizi bado ziko kwenye mchakato.
Ziko kwenye mchakato. Kwa hiyo hapo tayari imeshaenda, ishaituma. Ukiangalia tayari Binance inakuthibitisha kwamba ume withdraw USDT kwenda kwa yule kwenda kupitia address hapo. Kwa asanteni sana jamani.